Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo kama kawaida tumekuwa tukikusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya huko mjini Moscow imedai kwamba jeshi la Urusi limeishambulia meli iliyokuwa ikisafirisha silaha zilizotengenezwa na nchi za magharibi kwenda Ukraine. Wizara hiyo pia iliongeza kuwa imefanya mfululizo mwingine wa mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine. Katika taarifa yake ya siku ya Jumamosi, wizara hiyo ilidai kuwa ndege za kivita za Urusi pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, makombora na vikosi vya mizinga viliharibu maghala mawili ya silaha za Ukraine na kuipiga shehena ya meli ya mizigo iliyokuwa imebeba makombora pamoja na risasi iliyotolewa kwa serikali ya Kiev na nchi za Magharibi. Maafisa wa Urusi hawakusema jinsi meli hiyo ilivyoharibiwa vibaya au mahali ambapo shambulio hilo lilifanyika, ingawa Ukraine imekuwa ikitegemea zaidi njia ya Bahari Nyeusi pamoja na Danube kupokea usafirishaji wa baharini. Wizara hiyo ya ulinzi ya Urusi pia ilisema kwamba vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi kwa kutumia silaha zenye usahihi wa hali ya juu pamoja na ndege zisizokuwa na rubani kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine inayohusishwa na eneo la viwanda vya ulinzi la Kiev pamoja na ndege zisizokuwa na rubani na maeneo ya wanajeshi. Malengo ya mashambulizi hayo yamefikiwa kwa usahihi wa hali ya juu, wizara hiyo iliongeza katika taarifa yake. Wakati maafisa wa Ukraine hawajatoa maoni yao juu ya madai hayo ya Moscow kwamba ilishambulia meli iliyokuwa imebeba mizigo, vyombo vya habari vya ndani nchini Ukraine viliripoti milipuko usiku kucha huko katika maeneo ya Kharkiv, Dnipropetrovsk, Poltava, Sumy pamoja na miji mingine kadhaa nchini Ukraine. Urusi imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine tangu shambulio la Kiev kwenye daraja la Crimea mnamo vuli ya mwaka 2022, huku maafisa wa Kiev na wale wa nchi za magharibi wakisema mashambulizi hayo yameharibu karibu nusu ya uwezo wa uzalishaji wa umeme nchini Ukraine. Moscow imekuwa ikishikilia kuwa kamwe hailengi maeneo ya raia nchini Ukraine. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau kufanya hivyo ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.